Nikianza na politics ya Kenya mzima, tunaona ya kwamba William Samoei Ruto aliambia Sifuna, jua hii chama cha ODM ni chama yetu, sisi ndio tunaanzisha hii nini, hii chama. Sifuna pia ako right. Juu ukiona umbwa anabweka, kuna mwenye anamsukuma. So Raila ako hii side na anaambia Sifuna, finya yeye, kaza tu yeye, we kaza yeye. So by the time Sifuna naongeanga, kama mjai jua, Sifuna naongeanga kutokana na nani? Baba yake, kiongozi wake Raila Amolo Odinga. So nyinyi ambaye mko hapa mnasema Sifuna anapiga kelele, wengine wanasema Sifuna sijui ni Mluya, Waluya warudi kwao. Siasa hakuna ukabila. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa kujua. Na ukiona sana sana Sifuna akienda kwa dress kitu, anaambiwa na bosi wake ambaye Raila Amolo Odinga, enda useme hivi, usikie wananchi wanasema nini. So by the time we unapinga Sifuna, wacha kupinga Sifuna, pinga kiongozi wa Sifuna ambaye hatuwezi pinga. So tukiendelea hii side ya William Samoei Ruto, kama mjui leo, wacha niwaambie, Ruto atasimama president 2027 na atasimama na chama cha ODM. Nimewambia leo juu ile chama cha UDA waliungana na nani? Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako na shares mingi kwa chama cha UDA kushinda William Samoei Ruto. So Kenya iko kwa hiyo chama cha UDA 2027 UDA haitakuwa. Na nimwambia for free. Ruto anaenda kuresign 2027 ndio Raila ampe direct ticket ya ODM asimame na urais. Wewe unapinga na huna hata ID unapema hapana hapana hapo. So, Mr. Speaker, breaking news, William Samoei Ruto coming 2027 will vie president with a chama cha ngoa ODM. UDA inaenda nyumbani. Ndio muone kama mjui nani leo anaona Sakaja ameona mbele. Amesema yeye atarudi ODM 2027. Sakaja alisema usimamisi
Msimamo yake.
Sakaja alisema usimamo. Misi mi, ne bwana bwana. Sakaja alisema msimamo yake. So, coming 2027, governor wa Nairobi Sakaja pia atavai na chama gani? ODM. Na kama mjui wanaume washatoka kwa uwanja wenye wanataka governor ya Nairobi, tuko na mheshimiwa Honorable Babu Owino, tuko na mheshimiwa Honorable Tim Wanyonyi na tuko na mheshimiwa Honorable Sakaja.
Kaunti gani? Yes.
So wako ngapi? Hao ndio wanaume tunajua. Wale wengine wanasimamanga juu watu wanasimama. Acha nisimame, watu wanasimama. Na gavana ya Nairobi kuna watu wangapi? Na mjue hao wote wanataka chama cha gani? ODM. Babu Owino anasema anataka kusimama na chama cha ODM. Tim Wanyonyi pia alishapewa promise, hatujui kama ni fake ama ni real. ODM 27. Sakaja pia sasa hii ametangaza ODM. So Raila alisema hivi, nikimalizia ya speaker, mmenikaza nisimame. Mbona mnanikaza nisimama juu ya uchumi saa hii? Na kitambo mko mnafanya nini? Mnaona hiyo uchumi. Tuwache baba apumzike, akule pesa yake yenye alianza maandamano before uzaliwe. Juu tunajua Raila alianza maandamano before ufanye nini? Uzaliwe. So wache baba akule pesa ya maandamano, akule pesa yake yamekuwa akiswetia.
Seven, get ready.
Mr. Speaker, and now I'm summarizing.
Summarize, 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 my friend.
Nasema hii jana, nimesema leo. Ni acha nitumie term direct. Wajaluo, watu wa Nyanza, tuwache wivu. Wajaluo, watu wa Nyanza, tuwache wivu. Ukiona mtu ana prosper, wewe lazima umweke nyuma yake, na ukiwa na yeye unamsifu wenyewe ni mzuri. Hiyo ni tabia yetu watu wa Nyanza. Ufurahii kama mwenzako anaendelea mbele. Mlitukaza hapa juzi, leo hii maneno bado ni moto. Mnasema aje Priscilla anakula pesa ya serikali? Priscilla ni MCA kwenu. Priscilla ni MP kwenu.
Hawa.
Ama ni governor kwenu. Mwenye anakula talent yake ya kuimba.
Ati nakula pesa ya serikali.
Oi, sasa yako imeisha, my
Wewe songa songa, time mbaya gani? So,
Hizi ni point. Maliza, maliza mara watu wana.
So, Mr. Speaker, nikisummarize, mjue by the time mtu anafanya harusi yake, songa wewe aje kwa waju, hata bibi yako alienda.
Eh, hawa. Wewe bwana.
So, by the time tunaongea, wewe jua hao ni mmoja wenye kuna wivu. Hawezi ona ukio prosper. Kelele kila mahali, kona kwa kona. Asante sana Mr. Speaker, Mungu azidi kukubariki na tuseme ukweli kwa hii bunge.
Asante. So Before I introduce.
Hadi wenye wana bibi wanaongea.